Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tuko sambamba na tunajaribu kuendelea kuungana kwa pamoja katika siku hii tunapoomboleza. Basi najaribu kuongea na walimu mbalimbali, na tukumbuke kwamba Mwalimu Faustin Mtegeta alikuwa ni mwalimu wa nyimbo za kanisa Katoliki. Hivyo basi tunajaribu kuongea na walimu mbalimbali, nao wanajaribu kutuambia kile ambacho wanakiona katika maisha yake aliyoishi. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na tumai pia ni miongoni mwa watu ambao mmeishi na Mwalimu Faustin Mtegeta katika maisha haya ya uimbaji wa nyimbo za kanisa Katoliki. Kwako wewe, tukikupa nafasi ya kuzungumzia Mwalimu Faustin Mtegeta, utamzungumzia kama nani? Lakini kama hujamzungumzia, natumai wengi wangependa pia kukufahamu, basi walau ujitambulishe kwa jina lako.
Asante. Mimi naitwa Bernard Mukasa, ni mwalimu mwenzake Mtegeta. Naimba kwaya ya Mtakatifu Kizito parokia Makuburi, lakini Mtegeta nimekuwa naye katika uimbaji kwa ujumla, lakini katika ukwakata ngazi ya jimbo, na hasa miaka ile mingi za kuanzia kipindi kile cha tunasema shirikisho SHIKWAKA. Nimekuwa naye kwenye kazi mbalimbali, matukio mbalimbali, na hata tumepewa majukumu mbalimbali pamoja kuyafanya kwenye utume wa uimbaji. Mwalimu Mtegeta ni mwalimu ambaye kwangu mimi ameacha darasa la mambo ambayo wengi huwa si rahisi kuona thamani yake mpaka labda mtu awe hayupo. Kwanza ni mwalimu mwenye fadhila ya uvumilivu sana. Si mtu ambaye ni rahisi kuanguka akakata tamaa. Si mtu ambaye ni rahisi kuvunjika moyo. Hakuwa mtu ambaye ni rahisi kutolewa kwenye njia ya utume kwa sababu ya makandokando ya utume huu. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa na fadhila ya urafiki. Anatengeneza urafiki kwa haraka sana. Kwenye utume wa uimbaji kuna changamoto kadhaa, zikiwemo za ile watu labda kuoneana wivu, kuweka madaraja na nini, huwa zipo. Lakini yeye hakuwa na hiyo. Alikuwa ni mtu ambaye anaendana na kila mmoja aliye chini, kila mmoja aliye juu na kwa hali zote. Na ni mtu ambaye kwa sababu ya fadhila hiyo, kwa kweli alikuwa rafiki wa karibu kila mtu. Sikuwahi kusikia kwamba Mtegeta ana, unafahamu ile wanaita bifu, ile chuki, ugomvi kati yake na fulani. Kusikia kwamba Mtegeta ametofautiana na mtu fulani, hiyo ni kawaida. Kwamba huyu kawaza hivi, kawaza hivi, wametofautiana kidogo, hiyo kawaida. Lakini kwamba sasa Mtegeta na fulani na mtu fulani ni maadui, na mara nyingi sio kwa sababu watu wengine wote walikuwa wanatengeneza hali hiyo, ila upande wake ndio ulikuwa unatengeneza hali hiyo. Si mtu wa kuweka kinyongo, ni mtu wa kusamehe haraka, si mtu wa kujikweza, si mtu wa makundi, si mtu wa majungu. Lakini sifa kubwa kuliko nyingi nyingine ambayo ningependa kutoacha kuizungumzia, Mwalimu Mtegeta alijali sana wale watu wadogo ambao walikuwa wana hamu ya kutoa mchango mkubwa kwenye utume wa uimbaji. Hata pale ambapo uwezo wake yeye kuwasaidia ulikuwa hautoshi, alikuwa tayari kuwashika mkono, kuwapeleka ambako wanaweza wakaupata huo uwezo. Lakini kuliko yote kabisa, kuliko yote, Mtegeta alitoa muda wake kwa ajili ya utume wa uimbaji. Kwa maana ya walimu, katika watu ni wachache sana naweza kuwalinganisha na Mtegeta ambao walitoa muda wao kwa ajili ya utume wa uimbaji. Ni wachache. Mimi binafsi ni miongoni mwa ambao hatukumfikia wala kumkaribia kabisa. Yaani muda wake nadhani mwingi zaidi pengine kuliko hata familia. Alikuwa tayari kuisahau familia. Muda wake mwingi zaidi aliutoa kwenye uimbaji kuliko kitu kingine chochote. Na hivyo mchango wake kwa kweli umekuwa ambao ni wa kipekee naweza kusema. Mwalimu Mtegeta hakuhudumia, huduma yake haikunufaisha tu parokia Msimbazi wala jimbo kuu la Dar es Salaam tu, lakini taifa zima kwa ujumla. Kwa kweli tumenufaika naye na tutamkumbuka sana. Ameacha, ametufundisha kwa vitendo kutoa ndama wanono madhabahuni pa Bwana, kwa sababu kweli muda wake aliutoa kwa ajili ya kulifanya hekalu la Bwana liweze kweli kuendesha maadhimisho katika hali njema. Tumwombee pumziko la milele.
Amina. Na Mwalimu Mtegeta alikuwa ni miongoni mwa watunzi wa nyimbo, na pengine wewe pia kama mwalimu na mwimbaji pia, Yawezekana kati ya tungo zake mbalimbali alizotunga ipo moja ambayo sio kwamba tuseme unaipenda sana, lakini kwa sasa alipotuacha ukiisikia itakufanya umkumbuke zaidi. Je, ni tungo ipi ambayo pengine ya Mwalimu Mtegeta wewe bado inakukaa kichwani sasa hivi?
Nashukuru. Kama ulivyosema ziko nyingi, lakini ukiniambia nitaje moja nitaongelea Ndama Wanono. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana. Ni wimbo mzuri sana, unanigusa sana kwa maana ya tafakari yake, ujumbe wake, lakini muundo wake unanisalisha. Kwa hiyo nitamkumbuka sana kwa huo.
Asante sana baba, tunashukuru sana. Lakini moja la mwisho, tupo wanakwaya wengi ambao leo wamefika hapa, lakini Mtegeta ameondoka ndugu yetu. Je, wewe maoni yako na ushauri kwa wanakwaya wote ambao tumefika hapa ni yapi kwa hali kama hii ambayo tunayo leo?
Ushauri wangu mkubwa ni mmoja tu, kwamba maisha yanaisha. Tunaweza kuwa tunaimba vizuri sana, lakini maisha yanaisha. Tunaweza kuwa na marafiki wengi sana, ila tukumbuke maisha yanaisha. Tunaweza kuwa na vipaji vingi, tuna bidii kubwa, labda tuna fedha nyingi, tuna vyeo vikubwa, tuna yani kila kitu ambacho kinatufanya tuone sisi ndio wenyewe hapa duniani. Lakini mwisho wa siku maisha yanaisha. Kama mtu maarufu kama Mtegeta amekwenda, maana yake tukumbuke kwamba kila mmoja wetu atakwenda. Tukeshe kila wakati, saa hatuijui.
Asante sana, nikushukuru Baba Bernard Mukasa, na Mungu akubariki katika kazi unayoifanya.
Amina, asante.
Amina. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, hayo ni baadhi ya maoni ya walimu ambao ni pia walifanya kazi na Mwalimu Faustin Mtegeta, lakini bado nitaendelea kujuza mengi zaidi napoendelea kuzunguka. Langu jina ni Daniel Anton Lingwentu.